E bwana, kama wewe kweli ni mtu pia ambaye unapenda sana kutembelea mitandao ya kijamii, basi nadhani utakuwa unaelewa habari tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinaendelea kule. Kuna mambo mengi sana ambayo watu wanakuwa wanayafanya kule. Utakutana na habari za udaku, habari za umbea, habari za siasa, habari za michezo na habari nyingi kadha wa kadha za kitamaduni na nyinginezo. Sasa kipindi cha nyuma, kama kweli unakumbuka au kama wewe ni mwanafamilia wa 2gether Online, nadhani utakuwa unakumbuka moja kati ya stori ambayo nishawahi kukuletea yalikuwa ni mashindano ya watoto wa mastaa ambao wanaonekana kupendwa sana na Watanzania walio wengi. Yaani ni watoto wa mastaa waliweza kupostiwa kwenye peji moja ya udaku, alafu kula ilikuwa ni ku like, au sio? Yaani kumpigia kura yule mtoto ilikuwa ni kulike pale kwenye ile picha ambayo ilikuwa inapostiwa. Walipostiwa watoto wengi sana. Kuna mtoto wa Zari, mtoto wa Gigy Money, watoto sijui wa nani, Shamsa Ford, TANASHA Donna Oketch na wengine wengi kadha wa kadha. Sasa tukaweza kuona Princess Tiffah ndo alichukuaga ushindi, au sio? Ya, yeye alikuwa na kura nyingi sana. Alikuwa na kura zaidi ya 12,000. Lakini wale wengine, mshindi wa pili alikuwa na kura 8,000, alafu mshindi wa tatu alikuwa na kura 6,000, au sio? Sasa hivi kwanza kabla ya hapo nilikuleteaga pia story ambayo ilikuwa inahusiana na mwanamke mwenye ushawishi kuliko wanawake wote Tanzania, lakini mastaa wale, au sio? Ya wale mastaa wale ambao wanaonekana wana trend kwenye mitandao ya kijamii kila itwayo leo. Sasa alikuwa anatafutwa pia mwanamke ambaye ana ushawishi, mwanamke ambaye watu wengi wanatamani kuwa kama yeye, ambapo kinara aliweza kuibuka ni mwanadada Zarina Hassan, Zari the Boss Lady. Wa pili akaibuka ni mwanadada Hamisa Mobetto na watatu alikuwa ni Irene Uwoya, au sio? Wanne alikuwa Wema Sepetu na wengine wengi kadha wa kadha walifuata. Sasa hivi kitu ambacho pia kinaonekana kushindanishwa pia huko kwenye mitandao ya kijamii ni mashindano ambayo yanahusiana na wamama ambao ni masingo mother, yani watu wanawake ambao wameshazaa watoto lakini hawaishi na waume zao, au sio? Au hawaishi na wapenzi wao, ni masingo mother, au sio? Sasa kwenye haya mashindano kuna wanawake wengi ambao wametajwa hapa. Wa kwanza huyu hapa hivi ni Tess Chocolate ambaye alizaa yeye na huyu Aslay, au sio? Dogo Aslay, huyu mtoto wao wa kike. Sasa huyu na yeye tunajua kabisa kwamba ameshatengana na mzazi mwenza. Sasa hivi yeye ni single mother, yeye ndo amekuwa mtu wa kwanza kutajwa, au sio? Tunasoma hivi, yani tunaanza kwanza kuorodhesha, alafu tutakuja tuangalie pia jinsi gani ambavyo watu waliwapigia kura na nani ambaye ameibuka mshindi na ameibuka mshindi kwa kura ngapi na kwa sababu zipi, au sio? Kwa wa kwanza ni Tess Chocolate, wa pili ni huyu hapa Lina, kama unavyomuona yupo na mtoto wake hapo, na yeye pia aliachana na mpenzi wake, kwa hiyo na yeye ni single mother, au sio? Watatu ni Jacqueline Mengi, huyu nadhani mume wake wengi tunamjua, Reginald Mengi ambaye kwa sasa hivi ni marehemu, au sio? Kwa hiyo na yeye pia ametajwa mmoja kati ya masingo mother ambao wanaishi yeye pamoja na watoto wake, au sio? Mwingine ambaye ametajwa ni TANASHA Donna Oketch. Tunajua kabisa kwamba huyu na yeye leo tu ameweza kufunguka ukweli wote kuhusiana na jinsi gani ambavyo aliachana na Diamond, ilikuwa kuwaje na stori nyingi kadha kadha. Nadhani nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kukusogezea kila alichokuwa anakiongea, au sio? Kwa hiyo pia na yeye amewekwa kwenye masingo mother kwa sababu na yeye pia ameachana na mpenzi wake. Sasa hivi anajitegemea yeye kama yeye, au sio? Ana mtoto wake ambaye ni Nasibu Junior ambaye alipatikana ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2019 kama sikosei, au sio? Ya, ambayo ni siku pia ya kuzaliwa, kumbukumbu ya kuzaliwa kwa babake. Kwa hiyo na yeye pia ni single mother. Mwingine ambaye ametajwa ni mwanadada Zarina Hassan, Zari the Boss Lady. Kwanza huyu sasa yeye ametajwa katika maeneo mawili, ambapo kwa upande mwingine ni single mother kwa sababu ana watoto kwanza watano, ambapo wawili ni wa Diamond lakini watatu ni wa Ivan ambaye ni marehemu, au sio? Sasa huyu yeye ametajwa kwenye hizo namna, yani kuna ni single mother kwamba kwa mume wake wa kwanza alikuwa ni marehemu, lakini mume wake wa pili bado yupo, lakini wameshaachana, au sio? Mwanamke mwingine ambaye ametajwa ni mwanadada Gigy Money, au sio? Gigy Money OG, mtu na jina lake mjini bwana. Huyu mdada anampendaga sana na vituko vituko fulani hivi ambavyo Ya, namuelewa. Yeye pia ametajwa na mtoto wake huyu hapo ambaye ni wa kike, na mtu mwingine ambaye pia katajwa ni Hamisa Mobetto. Yeye yupo na watoto wake wawili, Dylan pamoja na yule binti wa kike, au sio? Mtu mwingine ambaye katajwa ni mwanadada Irene Uwoya. Yeye pia na mtoto wake ambaye ni Chris, au sio? Ya, na chata yake mkononi kama ambavyo naiona. Na mtu mwingine pia ambaye katajwa ni Shamsa Ford. Nadhani huyu wengi tunamfahamu, na jujuzi hapa Chidi Mapenzi ametoka kumlilia warudiane, lakini kagoma bwana. Kasema bwana yeye kasha move on, hataki tena kurudia mateso. Nadai kwamba mapenzi yameshamchosha bwana, ni bora tu akae atulie yeye pamoja na familia yake. Sasa tukianza kura sasa, kura ni like, au sio? Yaani mwanamke ambaye atashinda anatakiwa kuwa na like nyingi kuliko wanawake wengine. Tessy Chocolate ana like 4148. Namuona hapa Lina ana like 2789. Namuona hapa Jacqueline Mengi yana kura 4725. Namuona hapa Tanasha Donna Oketch yeye ana like 3604. Namuona hapa mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady ana like 10,754, 10,754. Namuona hapa mwanadada Gigy Money yeye ana like 6214. Namuona hapa mwanadada Hamisa Mobetto yeye ana like 7117. Namuona hapa mwanadada Irene Uwoya yeye ana like 4698. Namuona hapa mwanadada Shamsa Ford yeye ana like 8593. Kwa hiyo kwa haraka haraka hapo hivi unagundua nani mshindi, nani mshindi na nani mshindwa, au sio? Wa kwanza ambaye ameibuka kidedea kwa mwanamke ambaye ni single mother alafu ana ushawishi, au sio? Maanake ni single mother, analea watoto wake vizuri, anawajali watoto wake, maisha yake ni classic. Wa kwanza ambaye ameibuka kidedea ni mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady. Tumpigie makofi jamani. Wa pili ambaye kaibuka kidedea ni mwanadada Shamsa Ford. Yeye ana like 8593, au sio? Yeye huyu pia ameibuka kuwa ni mshindi wa pili ambaye ni single mother wa kujitegemea na anajali kwelikweli mtoto wake. Na watatu ambaye ameibuka kidedea ni mwanadada Hamisa Mobetto, yeye ana like 7117, au sio? Yani pia ameonekana kuwa ni mama bora anayejali watoto wake na kuwapenda zaidi na zaidi, au sio? Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.